Kwa majina naitwa Lilian William. Leo tumetembelea ambapo tutajua mengi kuhusu ufugaji wa nyuki, kuhusu asali. Hebu ambatana na mimi katika kujifunza haya yote. Karibu.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Stafford Ernest Nkubhagana, ni mkurugenzi wa kampuni moja inaitwa Nkubhagana Bee Reserves and Food Processing Company Limited, ambao makao yake makuu yako Mpanda na tuna matawi Kaliua pamoja na Kasulu. Hapa tuko kwenye tawi mojawapo la Kasulu na tumekuwa tukiongelea masuala ya ufugaji wa nyuki na sasa hivi tunaingia kwenye swala la usindikaji wa mazao ya nyuki.
Hapa kuna maswali kadhaa ambapo tutakuuliza tutakuuliza ni kwa ajili ya jamii ya wengine. Kuna wengine wanakusikiliza, wengine wanakutazama. Tunahitaji tujue nini maana ya asali, nini asali. Lakini kabla ya yote nianze na kuuliza kwamba umewahi kushiriki maonyesho au mashindano ya bidhaa yoyote ya chakula?
Ni kweli nimewahi kushiriki maonyesho mbalimbali ya bidhaa ya chakula yalikuwa yakiongozwa na shirika la SIDO, viwanda vidogo vidogo pamoja na maonyesho mbalimbali ambayo kwa mfano Tanzania Honey Council ambayo ilifanyika 2008 Dodoma pale. Nilikuwa mshindi wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo nimekuwa nashiriki maonyesho mbalimbali na kuna maonyesho 2009 nimekuwa mshindi wa kwanza 2008, 2009 nikawa mshindi wa tatu Tanzania na 2010 wa tatu na 2009 hiyo nilikuwa mshindi wa kwanza nilikuwa mshindi wa tatu Tanzania, lakini pia nilikuwa overall winner, yani mshindi wa washindi kwa maonyesho yaliyofanyika Tabora.
Una muda gani ndani ya hiki kitu au niseme ndani ya hii dunia, ulimwengu wa asali, ulimwengu wa ufugaji wa nyuki, una muda gani?
Katika ulimwengu wa asali nina muda mrefu kwa sababu nimeanza swala la usindikaji wa asali toka 2001. Kwa hiyo tukifanya hesabu ni muda mrefu na wa kutosha kuelewa asali ni nini.
Okay, nini changamoto ya kimasoko hasa katika dunia hii yenye bidhaa nyingi zilizochakachuliwa? Nini changamoto hasa ambapo mnakutana nayo?
Changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nazo sana kwenye bidhaa hizi za asali ni kwa walaji. Walaji walio wengi ni kwamba hawana uelewa na asali. Kwa maana ukiangalia kuna watu nakuta wakiona asali iliyoganda, na mtangazaji nafikiri tumeona hapa asali za aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano kuna asali hii hapa, hii asali inaonekana imeganda. Kwa hiyo kwa walaji walio wengi hasa Tanzania, sehemu zingine nasema wana uelewa wa asali mkubwa kuliko sisi. Wakiona asali iliyoganda wanafahamu kwamba hii asali imeongezwa kiasi fulani cha sukari na kwamba sukari ndio imesababisha hii asali kuganda, lakini kumbe ugandaji wa asali wa aina hii hapa ni kuprove hii asali kwamba ni bora. Hii ni moja ya uthibitisho wa ubora wa asali, kuona asali imeganda kwa staili hii hapa. Pia changamoto zingine tulizonazo kwenye masoko ni kwamba watazamaji wanaotazama channel hii ni kwamba kuna watu hii field au hii dunia ya asali wameivamia. Nilikuwa na shauri watu wasome, waelewe nini asali afu ndo wafanye biashara za asali. Kwa sababu hata sisi wauzaji wenyewe unakuta muuzaji anaulizwa mbona asali imeganda, kwa sababu hiyo wakati ameipeleka bado haijaganda, anaulizwa kwa wakati huo mbona asali huwa naona zimeganda, kwa sababu hana uelewa na asali. Anakurupuka anasema oh, hiyo asali kwa imeganda imechakachuliwa, lakini hajui hata ile ya kwake aliyoshikilia pale mwisho wa siku, kwa sababu haigandi kwa muda mfupi, inachukua muda mrefu, na yenyewe pia itaganda. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuelewa kile unachokiuza. Kwa hiyo hata baadhi ya wauzaji na wenyewe wanawachanganya sana wateja.
Nikitazama hapa naona kuna asali zenye rangi tofauti tofauti. Asali huwa ina rangi ngapi?
Asali kuna rangi nyingi za asali, na katika asali tuna vitu vitatu ambazo tunaweza kuvizingatia. Kuna rangi ya asali kama ulivyosema, kuna tabia ya asali. Ninaposema tabia, yani maana kwamba asali kuganda au kutokuganda. Halafu kuna ladha ya asali. Hii vitu vitatu hutegemeana na uoto wa asili ambako nyuki ametengeneza ile asali. Kwa hiyo ukisema rangi, zipo rangi mpaka asali ya blue, ya kijani, lakini tunazoziona hapa, unaweza kuona hii asali na hii hapa zina muonekano tofauti. Hii ni light, hii ni dark. Mara nyingi hizi light kwa upande wa Kasulu yetu hii hapa, hii tunaipata kipindi cha kiangazi na hii hapa tunaipata kipindi cha masika. Kwa sababu maua ya kiangazi na maua ya masika huwa ni tofauti, na sio rangi peke yake. Ndugu mtangazaji, ninapoongelea utofauti wa hii rangi ndio tofauti pia wa ladha iliyoko ndani ya hizi asali mbili nilizozishika.
Japo
Utofauti wake ukoje? Yani umekaeje? Hii ambayo iko light sana.
kwa mfano hii ambayo iko light sana huwa inakuwa na hali ya utamu sana kuliko hii nyeusi. Hii nyeusi utamu wake kidogo huwa ni wakati, huwa sio tamu sana. Alafu hata kitabia ukiangalia hii inakuwa ni nyepesi kuliko hii. Hii inakuwa nzito. Kwa sababu hii kipindi cha kiangazi, tukiingia ndani zaidi za kitaalamu, kiangazi anga linakuwa kavu, halina maji. Masika anga linakuwa lina maji. Kwa hiyo hii asali kitaalamu ni hygroscopic. Hygroscopic ni kitu chochote ambacho kina uwezo wa kufyonza maji kutoka kwenye anga, kama vile chumvi. Ukiweka hapa leo asubuhi utakuta tayari imefyonza, imevuta maji kuja pale ilipo chumvi. Kwa hiyo na asali pia iko hivyo. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi ni kwamba anga linakuwa kavu, halina maji. Kwa hiyo asali inayopatikana kipindi cha kiangazi inakuwa ni nzito sana kuliko ile ya kipindi cha masika, kwa sababu hygroscopic ile process inayo take place kipindi cha masika inakuwa ni anga linakuwa na unyevu mkubwa. Kwa hiyo asali inakuwa inaendelea ufyonzaji. Na hata tunashauri kwamba unapokuwa unatumia asali yako hii, umemaliza kuweka kwenye mkate, kwenye chai na vinginevyo, funga mara moja. Usiache asali kuwa wazi, kwa sababu ukiacha wazi uwezekano wa maji kuongezeka kwenye ile asali unaweza kuwa ni mkubwa.
Utaijuaje asali yenye ubora?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Asali yenye ubora unaweza ukaifahamu. Kwa mfano tuna asali hii hapa. Hii hapa asali. Hii ni utaratibu tu wa kawaida wa kuiangalia asali yenye ubora. Unaweza ukaigeuza hata ukiingia mtaani unataka kununua asali. Unaweza kwanza ukaiangalia kwa kugeuza chupa yako juu chini, alafu kaangalia hii drainage, hii mtiririko. Huu mtiririko hapa katikati kama itatiririka na ikakata haraka kama maji, hiyo asali haina ubora. Au ikikata, tukiacha muda mrefu itakata, kuna yale matone ya asali, kama kutakuwa kuna umbali kutoka tone moja kwenda jingine, hiyo asali ina ubora. Kwa hiyo feki au uchakachuaji wa asali duniani tunaufahamu kitaalamu ni kuongeza kiasi cha maji kwenye asali na sio kununua sukari kuweka kwenye asali. Kwa hiyo tunasema asali yenye ubora ni ile yenye kiwango kizuri cha maji, na standard hizo ndugu mtangazaji tunazo. Grade ya kwanza ya asali inatakiwa isizidi 18 kiwango cha maji. Labda kwa kusaidia tu kuendelea tusivuke hiyo topic ni kwamba utakijuaje kiwango cha maji cha kwenye asali? Tuna kitu hiki hapa kinaitwa refractometer. Hii refractometer kwa ndani, ndugu mtangazaji, ina vipimo. Ukichukua asali ukaipaka hapa hapa mbele, alafu ukafunika hivi, ukiangalia, kwa hiyo utaona kile kipimo cha asali kwamba hii imekuwa standard yake ni ngapi ni ngapi. Kwa mfano East Africa, kwa Afrika Mashariki tuna standard zetu na Ulaya wana standard zao. Kwa mfano Ulaya, kwa bahati nzuri niliwahi kufika kule, wao hawataki kununua asali yenye kiwango zaidi ya 18. Lakini kwa Tanzania hapa wameweka kiwango mwisho 21. Yani tumejipendelea sana kuweka mpaka 21. Lakini ukiona asali yenye kiwango cha 21 asilimia ya maji, yani sio nzuri, kwa sababu utakuta inacheza kwenye chupa kama maji. Kwa hiyo mara nyingi mimi asali zangu naangalia standard za nje. 18, 19 hapo nachezea hapo.
Kwa namna inavyoonekana, inaonekana hata mfumo unaotumia ni tofauti, uko tofauti na ile mifumo ya kienyeji ile ambayo nakuta hata the way vitu vilivyo vimekaa kiovyo ovyo nitumie neno la hivyo. Lakini nini tofauti kati ya huu utaratibu wa kwenda kienyeji, kufuga kienyeji?
Tunasema utaalamu ufungashaji wa asali kitaalamu wa kisasa ni mzuri kwa sababu una maintain, yani unalinda ule ubora wa ile asali. Kwa mfano, kitaalamu haturuhusu mtu afungashe asali kwenye kifungashio ambacho kishatumika tayari. Kwa mfano chupa za konyagi. Unakuta mtu anatembeza asali kwenye chupa ya konyagi, na wewe mtu mzima kabisa unanunua asali kwenye chupa ya konyagi. Sasa ile asali, kwenye asali tuna vitu ambavyo tunaita ile vinilishe na vinidawa. Ile asali itakapoenda kupimwa maabara ambayo kwenye chupa ya konyagi itatoa maelezo tofauti na ambayo hii imewekwa kwenye asali ambayo kwenye chupa ambayo haijatumika bado. Kwa sababu kwenye konyagi itakuta kuna kemikali za konyagi zimeingia ndani ya asali. Wakati ndani ya asali tuna chemical composition ambazo zinatofautiana na bidhaa zingine za chakula. Kwa hiyo utakapoenda maabara wakakuta chemical composition iko tofauti na kwenye asali kwa maabara zilizo maabara kubwa, Wanasema ile asali tayari ina sumu au imechakachuliwa. Na kwa masoko kama ya nje, ndio maana Tanzania inakuwa ni ngumu kuingia kwenye masoko ya nje. Unakuta hatuzingatii taratibu zile za uvunaji, uhifadhi na usafirishaji wa asali. Kwa hiyo ukishangaa unaweza ukapeleka bidhaa yako nje ukaikuta ina baadhi ya vitu ambavyo havistahili kuwa kwenye asali. Kwa mfano, kwenye asali kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuchemsha asali. Unapochemsha asali kuna zile chemical composition ambazo ziko ndani ya asali ambazo ni natural lazima ziwepo. Kwa mfano, kwenye asali kama hii kuna chloramphenicol, kuna tetracycline, zile antibiotics zote unazozifahamu huwa zipo, lakini ukichemsha ile asali ikipelekwa maabara, hizo antibiotics zote hutazikuta. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ya watumiaji kuijua asali kwanza hii haijachemshwa au hii imechemshwa. Kwa hiyo changamoto ulizokuwa umezitaja mwanzoni na hizo pia zipo. Lazima utumie au ununue asali ambayo haijachemshwa bado, kwa sababu unapoichemsha asali unakuwa umeiua ile asali, haiwezi kufanya chochote katika mwili wa binadamu.
Okay, hebu turudi katika prosesi zile za kabla hujapata asali sasa. Nini tofauti kati ya ufugaji kwa kutumia misingi ya kienyeji, sanduku?
Ufugaji wa nyuki kwa kutumia maboksi, tunasema ile boksi au masanduku yale na mizinga ya kienyeji kama huu unaona hapo mbele nimeutundika. Of course hii mizinga nimeweka mingine hapa ni kwa ajili ya kufundishia. Hiyo mizinga unaona hapo sio ni wa kienyeji. Kwanza changamoto yake kubwa, namna ya kufanya inspection, ukaguzi wa ule mzinga inakuwa ni ngumu. Alafu kiasi cha asali ambacho utakipata kwenye huo mzinga wa kienyeji au wa boksi hii ambayo tunaita kwamba ni Tanzania Top Bar Hive TTBH. Hizi TTBH kwa mimi na pamoja na mizinga hii ya kienyeji siwezi nikaitofautisha kwa sababu kama tulivyoona tulivyoenda kwenye apiary, tulivyoenda kwenye Manzuki ambao kitaalamu tunaita apiary. Tulipokuwa kwenye apiary yetu kule tumeona kabisa kwamba kuna sehemu au partition ambako unatakiwa mfugaji uvune asali na kuna partition ambayo ni ya malikia na ile kundi zima kufanya makazi yake. Lakini kwa hii mizinga mingine, mizinga ya boksi, sanduku pamoja na kienyeji, yani sehemu ya kuvuna asali ni hiyo hiyo, anakaa malikia humo humo na kila kitu. Hiyo moja. Kitu kingine, mizinga ya kienyeji unapoteza sana asali kwa sababu hutajua msimu wa kuvuna asali. Wakati mzinga kama ule, kwa sababu unakuruhusu wewe kufanya ukaguzi, ni vyepesi kugundua hii asali imekomaa kuvunwa au bado inaendelea. Mizinga kama hiyo sasa, bwana mtangazaji, nikupe kitu. Mtu anaweza kuwa na mizinga 1000 ya kienyeji kama ile pale. Anakuambia amevuna mizinga 10 tu katika mwaka mzima. Kwa sababu gani? Kwanza anaipeleka mizinga ile haina kundi la nyuki. Anaipeleka polini mbali. Kwa hiyo kinachomwashiria kwamba ni msimu kwamba kuvuna asali, kuna zile indicator kwamba makundi kama nilivyokuambia na hama, labda maua yamechanua sana. Anapokwenda kuvuna bila kufanya ukaguzi, matokeo yake anakuta labda kundi limeshaondoka kama nilivyokuambia, na likiondoka lazima lile asali. Kuna kuta mfugaji anakuta pale kundi na hii mzinga mzima hauna asali. Ndio unasikia bwana, nimekuta nyuki wamekula asali. Nimekuta nyuki wamehama, kwa sababu ni utundikaji wa mizinga wa kienyeji tofauti na huu wa kisasa ambao tunatumia mizinga ya biashara. Yeah.
Hivi serikali unaichangia vipi?
Serikali mimi nachangia kwa sababu mimi nalipa mapato ya TRA na kuna bado kuna ile usajili wa mwaka. Kwa sababu huwezi kufanya biashara ya asali bila kuwa na usajili ule wa mwaka. Inaitwa na ile inaitwa tunakuwa tunaita nini ile beekeeping registration ambayo inatumika ni ya mwaka mzima. Unalipia, lazima uwe nayo hiyo ili uone wewe ni mdau wa uuzaji wa mazao ya nyuki. Ninaposema mazao ya nyuki ina maana sio asali peke yake. Lazima unapotaka kusafirisha mzigo unaenda kulipia kitu inaitwa TP, transport permit, lazima ulipie hiyo. TRA lazima unalipia kwa mwaka. Umeona? Kwa hiyo naichangia serikali kwa kiasi kikubwa sana.
Okay, nashukuru sana. Lakini hapa mbele yangu nikitazama, natazama kuna glucose, natazama kuna mishumaa. Hebu labda nianze na mshumaa. Inakuwaje mpaka unakuwa mshumaa? Yaani wakati mimi najua umetoa kwenye asali, najua nyuki, najua asali. Eh? Katikati hapo connection ipi ipo hapo mpaka ikaleta mshumaa?
Mimi kwa uwezo wa kuitumia nta natengeneza mishumaa kama hii unavyoiona. Hii mishumaa imetengenezwa na nta. Na bei yake kweli iko ghali, na labda tu kwa kuelezea kwa nini bei yake hii ni ghali. Hii bei yake ni ghali kwa sababu mishumaa ya nta ya nyuki na ile unaona dukani ni vitu vile tofauti. Hii inatokana na nyuki Kwenye tumbo lake kuna vitu vinatoka kwenye ile segment, kuna vitu vinatoka ambavyo ndio hii hapa nta. Kwa hiyo ni nyuki mwenyewe ndio anatoa hii product. Umeona? Kwa hiyo hii ni ya gari. Alafu unapokuwa unaitumia huu moshi hauna athari katika afya ya binadamu. Ile mishumaa nyingine unaona dukani si kwamba ninaiponda kwa sababu siko nao, hapana. Tuna aina kuu mbili za nta. Kuna nta itokanayo na nyuki na kuna nta itokanayo na mabaki ya mafuta ya taa. Kwa hiyo yenyewe mnaotumia kule madukani ni mabaki ya mafuta ya taa. Ndio maana bei yake unakuta iko chini sana kuliko hii ya nyuki. Hii wanatumia sana kwenye birthday, kwenye vitu maalum au kwenye makanisa makubwa ya Orthodox wanatumia sana hii mishumaa. Kwa hiyo ni maalum. Ndugu mtangazaji, hata kama una birthday ningekushauri hata wewe tumia aina hii ya mishumaa. Pia nina kitu kingine ambacho naweza nikatengeneza kutokana na hii nta. Haya mafuta ya kujipaka ni mafuta maalum na ni mazuri, na hii tunaweza tukaita ni kama ni skin care jelly, yani inakinga magonjwa yote ya ngozi unapokuwa umetumia mafuta ya aina hii hapa, na pia inatibu magonjwa yote ya ngozi unayoyafahamu. Kwa hiyo ni mafuta mazuri yatokanayo na bidhaa za asali. Pia kwenye propolis na uwezo tunaweza kutengeneza propolis tincture. Siko nayo hapa, lakini huo uwezo wa kutengeneza ninao. Ni tincture moja nzuri ambayo inaweza katibu vidonda, jino, sijui na magonjwa mengi. Na yenyewe ni kama nilivyosema ni moja ya mazao ya nyuki, lakini unaweza ukaboresha au ukaiongezea thamani kwa kutengeneza bidhaa inaitwa propolis tincture. Ndio.
Wewe kama mfugaji uliyebobea, mfugaji wa nyuki uliyebobea, unaambia nini watu wanaoamini ya kwamba katika asali wanaweka sukari?
Mimi naomba hiyo imani ni potofu. Huwezi ukafanya uchakachuaji kwa kuweka sukari kwenye asali. Kwa hiyo ni watoe tu hofu kwamba wanapokutana na asali ya aina hii ambayo imeganda, yani hii kitaalamu tuna kwamba ni uthibitisho kwamba hiyo asali ni bora. Kwa hiyo asali ina uthibitisho wa aina mbalimbali ikiwepo na kuganda au asali inatakiwa iwe nzito. Lakini epuka ndugu mtangazaji kukuta asali iko kwenye chupa inacheza kama maji. Ile asali ndio huwa imechakachuliwa. Lakini asali inapokuwa nzito au kuganda ni uthibitisho wa kwamba ile asali ni bora. Na katika asali kuna vitu vikubwa viwili kwenye asali. Kuna sukari kuu mbili kwenye asali. Kuna glucose na fructose. Sasa hiyo ratio ya glucose na fructose inapokuwa iko sawa, ndio ile asali inaweza ikakaa muda mrefu bila kuganda, ile lazima iwe nzito. Lakini ratio ya glucose ikiwa kubwa kuliko fructose, ile asali itaganda. Na kuna ugandaji wa aina mbalimbali. Unaweza ikaganda ikatengeneza kitu kama sukari. Ndio maana watu wana hofu, wanafahamu ni sukari, lakini hakuna sukari. Ila ina form kitu kama sukari. Nilichukua asali iliyoganda nikaiweka sehemu ambako kuna nyuki. Kwa hiyo nikawapa nyuki ili waweze kula. Kwa hiyo waliweza kula yale maji maji yaliyokuwa kwenye ile asali iliyoganda na kubakiza kitu ambacho ni hiki hapa ambacho ni glucose. Na nishawahi kufanya hili zoezi la kuiacha asali kwa muda mrefu, pia nilikuta unga wa glucose kama huu huu. Kwa hiyo hii, ndugu mtangazaji, ukionja saizi hapa ni glucose kabisa nzuri. Safi kama ile ambayo unaifahamu dukani, lakini hii ni natural, sio kama ile ya dukani ya kutengeneza. Kwa hiyo hii hapa ndio huwa inakuwa hofu sana kwa watumiaji wakiona hiyo wafikia labda ni sukari, sijui imewekwa. Hapana. Kuna glucose na fructose kwenye asali. Kwa hiyo hii hapa, hii unayoona hapa sio kwamba ni ya kuweka, lakini imetokana na asali. Na hata tukiangalia pia kuna masega yako hapa. Haya masega haya yana muda mrefu sana, yatoka 2000 na ilikuwa 2010 nimehifadhi, lakini unaona yameganda na yametengeneza kama sukari. Sasa hao walaji wanaosema kwamba tunachukua sukari kuweka ndani ya asali, hili sega halijafanywa process yoyote. Je, mtu atawezaje kuweka sukari ya kuweka kwenye asali? Kitu ambacho hakiwezekani.
Masoko yamekaaje ya biashara ya asali?
Kwa upande wa masoko yako vizuri, hasa unapokuwa umefungasha bidhaa yako kama umevyoiona hii ya kwangu, na madukani unaikuta iko hivi hivi. Watu wengi wanapenda bidhaa ambazo zina ubora, ila kwa ambazo hazina ubora kwa kweli masoko yanakuwa sio mazuri. Bidhaa yangu mimi unaweza ukaipata katika maduka ya chakula karibia yote. Kwa mfano hapa Kasulu unaweza ukaipata kwa Tolo, ukienda Kigoma unaweza ukaipata, kuna duka moja inaitwa Deus Shop, ukienda kwa Kalfan, kwa Thomas, ukienda kwa Bon Shop pale Maweni, maeneo ya Nai pale center ya Maweni utaikuta bidhaa yangu hii. Kuna Lay Leaders. Kwa hiyo nina watu wengi ambao nauzia hii bidhaa na utaikuta na kuhakikishia ukinunua bidhaa hii hapa utakuwa umenunua bidhaa yenye ubora ambao hutakuwa na mashaka nao kabisa. Labda Napatikana kwa namba gani? Na mkitaka kunitafuta katika labda unahitaji asali au unahitaji huduma nyingine kama na pia natoa huduma ya kutoa nyuki kwenye majengo ya watu, kama nyuki wamekuja kwenye majengo pasipokuwa na taarifa ya yule mwenye.